Kinachokufa. Ninyi mna wasiwasi gani? Na washangaa. Tulieni. Yesu yuko hapa. Hakuna cha kufanya fyonko. Ukifanya fyonko unafyongolewa mwenyewe. Unacheza. Yaani wewe uko hapa, yeye yuko juu. Hivi mtu aliyeko juu akishuka sana kuporomokea. Unaongea nini? Hivi jamani. Siku moja nikawa naangalia mkanda mmoja bwana, mkanda wa wachawi. Akawepo mtu mmoja, ilikuwa ni usiku. Akawepo mtumishi wa Mungu yuko anaomba. Alipokuwa yuko anaomba, nikasikia katika jina la Yesu. Nikasikia kale kachawi, nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Si mlishawahi kukaona eh? Hamjawahi kukaona? Nani huyo? Nani huyo? Kwa jina la Yesu. Nani huyo? Nani huyo? Nikaona ile mchawi chini. Sasa wewe kama ulikuwa na uwezo umepita pale kufanya nini? Ewe acha, yupo kiboko wa wachawi. Akisema amesema, akiamua kukulaza miezi mitatu lazima atakulaza tu. Acheza na Mungu wetu. Ngoja niwashuhudie kidogo afu nimalize, si ndio? Siku moja nikawa nimetoka hospitalini. Nikashangaa naonyeshwa kwenye gari nimelala kidogo. Unajua Mungu huwa anasema na sisi hata kama tuko safarini, si ndio? Nikaona kama ka usingizi kananipitia papu. Kaona bonge la joka kwenye face yangu. Nikasema wewe joka unajidanganya. Unajidanganya. Mimi nakuja, haijalishi wewe ni joka, haijalishi wewe ni nani, yupo joka wa majoka, nyoka wa shaba, atasimama, atapigana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli Bwana, nilipoenda nyumbani nikashangaa nakuta kwenye ile fence namkuta mwanamke amesimama na magauni yake. Yaani nyie wanawake nyie, msipookoka nyie wachawi nyie, mtakipata cha moto. Ndugu yangu akaniuliza hivi maswali matatu. Mwenga. Yaani nyie wachawi wanafiki nyie. Yaani linaweza likakuchekea ukafikiri ni nzuri, kumbe ni baya lishaisha. Mwenga haukuwepo. Ulikuwa nyumbani se. Wewe umejuaje kama nilikuwa nyumbani? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja. Sasa wakati nimefika, nilipomjibu ni kama sijui hakuridhika, sijui nini. Nikaenda nyumbani, nikachukua maji, nikaenda bafuni nikaoga. Yaani ile kujimwagia maji, fwa. Nikasikia tumbo linakata. Ewa, ukae vizuri. Hawana mchezo. Inakwambia ukikaa vibaya wanakurarua. Nikashangaa. Mimi nilikuwa mzima. Ni nini? Nikajimwagia. Yaani ningekuwa hayo maji nimeyatengewa na mwingine, ningesema ameweka vitu. Kumbe aliyenitengea, namshukuru Mungu mume wangu. Mungu akubariki sana baba. Hebu njoo basi, njoo. Unajua kuna wengi hawamfahamu mume wangu. Njoo. Hapa, sogea hapa. Barikiwa sana baba. Bwana Yesu asifiwe. Akanipokea, akanikaribisha. Aliponikaribisha, nenda kaka. Aliponikaribisha nikashangaa. Akaniwekea maji. Kumbe ndio raha nimeikuta leo nyumbani. Wewe unacheza waliookoka wewe, ni raha. Sema raha. Sasa nilipomaliza nikawaza haya maji nimeyatengewa na mume wangu, je, ameweka vitu? Na wakati najua haiwezekani. Ewana, nilipomaliza kuoga nikaenda ndani. Nimeenda ndani nikashangaa niko hoi, hoi bin tabani. Lakini ngoja nikupe siri moja. Mungu akasema leo ni leo. Nampigia mchungaji, niko sokoni. Nampigia mtumishi wa Mungu pale, nina wateja, ilikuwa sikukuu. Nikasema leo na mimi Mungu, Mungu na wewe. Nikasema nahitaji maneno mangapi? Mawili, kufa na kupona. Au ukiona kwamba haiwezekani, nitwae sasa hivi. Bwana, nilipiga maombi. Piga prayer, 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 prayer. Hivi ushawahi kuona Mungu anakuchekea wewe? Ushawahi kuona Mungu anacheka? Mimi nishamuona sasa. Naona anga linafunguka kabisa, iko wazi. Lilivobaki wazi, nikashangaa na nichekea tu. Yaani kadri ninavyoendelea kucheka na mimi naongeza maombi. Nilipomaliza Kuomba tu, baada ya kile kicheko nikashangaa radi napiga mnye, ilipomaliza mnye na tumbo kwisha, tumbo lilivyoisha nikabaki nasema wewe ni Bwana, nikabaki na mshukuru. Baada ya kushukuru tu sikurudia kupata tena shida, na nikapata na mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba makutano tusimame. Makutano naomba tusimame. Kitu gani kinakuhangaisha wewe? Naomba tusogeleane watumishi wa Mungu, sogeeni huku. Najua nawaita watumishi wa Mungu kwa sababu najua kesho na wewe utakuwa unaunguruma hapa. Sogeeni hapa watumishi wa Mungu, tuombe pamoja. Leo tunamalizia. Leo tunamalizia. Naomba usogee hapa. Kama una shida yoyote, njoo tukuweke mbele za Mungu. Waimbaji naomba tuchangamke. Naomba tusimame jamani, mbona mmekaa? Tusimame, tusogeleane tuombe. Kama unamhitaji Bwana Yesu, karibu tuombe pamoja. Unahitaji kubadilisha maisha yako. Naamini ya kwamba nimezungumza na wewe muda mrefu. Najua ya kwamba umenielewa. Ni wakati ambapo tunaenda kuomba. Ni wakati ambapo tunaenda kumalizia. Katika kumalizia huku, hebu nikuombe. Kama unatamani msaada wa Yesu, kama unatamani Yesu akukomboe, nyosha mkono popote pale ulipo. Nyosha mkono popote pale ulipo, ili ya kwamba upokee muujiza wako. Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono ili tukuombee. Na kama hayupo, naita wagonjwa. Kama una shida yoyote, njoo tuombe pamoja. Una shida yoyote, unahitaji Yesu akusaidie, unahitaji Yesu akuinue, unahitaji Yesu akukomboe, njoo tuombe pamoja ili upokee msaada wa Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Njoo tuombe. Sogeeni hapa tuombe. Sogeeni hapa tumshukuru Mungu. Sogeeni hapa tumshukuru Mungu. Ni wakati wa kumshukuru Mungu. Kama una shida unaweza ukaombewa, lakini kama hakuna mtu mwenye shida, sogeeni hapa tumshukuru Mungu pamoja. Mungu amekuwa na sisi wiki nzima, amekuwa na sisi siku nne. Ila siku nne ni nyingi. Hebu naomba uzime vyombo, naomba uzime vyombo, naomba uzime vyombo. Hebu naomba makutano tusogee hapa tumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametutendea toka tulipoanza mkutano. Tuiombee na nchi yetu ya Tanzania. Unajua tusipoiombea ipo kwa sababu kuna wateule wanaomba. Kama una shauku ya kumwomba Mungu, sogea hapa tuombe pamoja. Sogea hapa tuombe pamoja. Unajua kwamba unatamani na mimi niombe kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Karibu baba yetu mchungaji, upeleke maombi kwa ajili ya nchi yetu. Lakini nikuombe, kama una shida yoyote utakuja hata usiku. Jana mtumishi wa Mungu aligawa namba. Sisi tuko hewani masaa yote, iwe saa 8 iwe saa ngapi usiku, hatuzuiliwi, maana tumepewa mamlaka hiyo. Hebu naomba wote tunyoshe mikono juu kwa ajili ya kumshukuru Mungu wetu. Karibu baba kwa ajili ya maombezi. Tuombe kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Ni kweli Mungu wa milele, mfalme wetu li hai, wewe umetujalia neema ya pekee Bwana.
Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Wewe ni Mungu, wewe unastahili sifa.
Wakati wa uumbaji ukaona kwamba tuweze kuishi katika mazingira haya ya nchi ya Tanzania, na ukaona kwamba ni vema sana nasi kwa sababu hiyo Bwana tunaipenda sana Tanzania yetu.
Asante kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Yesu, asante kwa kuwa unastahili. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni Mungu. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tuko chini ya miguu yako, tuko chini ya mawa yako, tunaomba usamehe watu wako Jehova.
Amani yako na baraka ambazo umezishusha kwa nchi ya Tanzania, kila mikoa yote inayoongozwa na nchi ya Tanzania, Bwana wa milele umetufanya kuwa watu wazuri wa ajabu.
Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Yesu, tunakushukuru.
Kwanza kabisa ni nchi ambayo inapendezwa na neno lako.
Asante Jehova. Ya.
Viongozi wetu e Bwana wanapendezwa na neno lako.
Asante Yesu.
Ndiyo maana Mungu wa milele injili inahubiriwa bila shida yoyote e Bwana, tofauti na nchi zingine.
Hallelujah. Pokea sifa na utukufu. Ya Bwana Yesu. Asante
Lakini wema wako Yesu ndio umetufunika.
Yesu, tunakushukuru Yesu, naomba ulinzi wako
Tunaikumbuka nchi yetu ya Tanzania na rais wetu e Bwana milele tunamuweka mikononi mwako.
ukaonekane.
Tunatumaini ya kwamba ni upendo wako mkuu ambao umeumweka mahali hapa kwa kusudi kamili kwa nchi ya Tanzania, ili injili ihubiriwe bila shida ya aina yoyote.
Asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Ya Yesu, tunakataa nuru, Tunakataa roho za kila aina kwa jina la Yesu Kristo.
Sasa e Bwana milele, tunaomba e Bwana wa Tanzania wote tuwaweke mikononi mwako, wema ambao Bwana umewashika mkono, na si hivyo tu e Bwana, kuna hata watu ambao si wema na wote wanaishi katika nchi hii.
Amani katawale kila kona, pande zote tunakataa yote katika nchi yetu, tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Pamoja na hayo Bwana milele, injili bado inahubiriwa, wote wanasikia habari njema.
Asante Yesu, ya ni kweli Bwana Yesu, ni kweli Mungu wetu.
Sasa e Bwana milele, tunaomba msaada wako Mfalme kwa kata yetu hii ya Makere ambayo Bwana mbinguni umeiweka hapa, ukatukubali ya kwamba tuhubiri habari njema tena bila shida ya aina yoyote.
Yesu, asante wewe ni Mungu mtakatifu. Ya asante Baba. Yesu ya
Nasi tunawaombea amani na baraka iweze kushuka juu yao e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu asante
Waliosikia habari hii Bwana wa milele wakapata mabadiliko, na e Bwana, mazingira yetu haya baraka yako ishuke kwa jina la Yesu, maana wamelipokea neno.
asante Yesu, asante Yesu, asante
Asante kwa wote ambao Bwana wamehudumu kwa wakati ambao wamekubalika ndani ya siku hizi ambazo Bwana tumekuwepo katika viwanja hivi, tumekuwa na Mungu wa milele, amani yako ikitawala.
ya Yesu, ya
Nami naomba Yesu mbinguni ukapate kutimiza makanisa yote tunaiweka mikononi mwako Yesu, ukawajalie neema ya pekee katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
neema yako ikawafunike yote, neema yako ikafunike kila mmoja, neema yako ikawafunike kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Nami nasema asante Bwana kwa yote yaliyotendeka kwa muda huu, e Bwana mbinguni, ambao umekubalika.
Asante Bwana, asante Yesu.
Naamini ya kwamba Bwana utakwenda kutimiza kila jambo kwa wakati wake, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu, amen.
Amen. Shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu. Amen. Nakwenda kumshukuru Mungu kwa yote. Baba mtakatifu wa takatifu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru Mungu kwa sababu ya ukuu wako na uwezo wako. Asante Bwana kwa yote ambayo umeyatenda katika siku hizi nne. Asante Bwana kwa sababu ya wote ambao wamelisikiliza neno lako. Tunakushukuru kwa ajili ya waimbaji waliohudumu. Tunakushukuru kwa ajili ya watumishi waliohudumu. Tunakushukuru kwa ajili ya wote ambao wamelisikiliza neno lako. Mungu wetu na Baba yetu, naomba ulinzi wako ukaonekane kwa kila mmoja moja. Amani yako ikatawale juu ya anga kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Neema yako Bwana ikamwatamie kila mmoja. Wote tuseme amen. Mungu awabariki.
Asante, makofi na vigelegele kwa mhubiri wetu. Mama, kaa hapo hapo kwanza, rudi hapo tuwape nyimbo. Tunahitaji mtupe wimbo mmoja, halafu baada ya hapo tutakuwa na bendi nyingine hapa.